Anaambia kwamba kila mtu aje hapa katika duka la Jumba la Pochi afanye shopping zake nini, aenjoy, bei ni nzuri sana na quality ni nzuri pia.
Hamisa,
Nadhani tu kwa sababu Mwenyezi Mungu naweza kusema kwanza, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa hata siku hii ya leo, na pia kufanya kazi, unapofanya kazi vizuri. I think katika maisha sio vizuri kusema kwamba nataka kuwa mtu fulani, kwa sababu Mwenyezi Mungu akuumba wewe, yani kwa sababu zake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo I think the best part is to kufanya kazi uwe vizuri wewe mwenyewe. Utafikia malengo, lakini uwe ukifanya kazi unasema kwamba nataka kuwa the best version of myself. Yeah. Kama nilivyokuambia hapo awali, ni kufanya kazi tu kwa bidii na pia kutegemea Mwenyezi Mungu. Inategemea, sio kama kila siku nafanya kazi, kuna siku ambazo sifanyi kazi, na pia sio kama muda wote nakuwa na watoto, watoto wako shule, wanasoma shule. Kwa hiyo what matters is kupanga tu ratiba zangu na ziko vizuri na nakuwa naenda kutokana na timetable.
umeona
Yeah. Me I believe Mwenyezi Mungu anajua zaidi na sababu yake ya kuniumba mimi na kunifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo for as long as Mwenyezi Mungu bado yuko katika upande wangu na siku zote ananisimamia, the rest ni makelele tu. Sina neno lolote honestly. Sina, siwafahamu, kwa hiyo siwezi kuwa na opinion yoyote juu yao. Hamisa ni mama, Hamisa ni mfanyabiashara. Yeah, Hamisa ni mwanamke wa Kitanzania. Yeah. It's too early. Ni mapema sana. Mtoto wangu mmoja ndio kwanza anakaribia kufika miaka 6, mwingine anakaribia kufika miaka 4. Kwa hiyo bado siwezi kuwa motivate unless wao wenyewe wa motivated kwangu mimi. Kwa hiyo for wanavyozidi kukua nitazidi kujua. Yaani kwenye nini?
Kama hivi unakuja nao nini wapende na wao.
Watoto wangu kwanza mimi ni waoga. Naweza nikasema wapole, waoga nini. Kwa hiyo na hawajazoea kuona watu wengi kabisa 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 kabisa, kwa sababu mimi nina familia ndogo. Kwa hiyo na kama leo mmoja yuko no, leo hamna shule. Kwa hiyo yeah, yani bado wakikua maybe, na mpaka mtoto atake kuwa ana interest. Mimi ni mama ambaye nataka kusupport katika ndoto za watoto wangu na sio kuwalazimisha ama kuwaforce waje katika nini ndoto zangu. Kwa hiyo nikisha kuja kujua baadaye wanapenda nini, nita support.
Ni kitu gani ambacho kilikupa hard time kwenye hizi mishe zako mpaka ukajiona mimi ni mama na watoto, kwa nini napitia haya? Kitu gani
No, mimi sio mtu ambaye huwaga na laumu ama kulalamika. Sio hivyo kabisa. Si, yani sio. Ni mtu ambaye huwa naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, na huwa ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho kimetokea chochote kile. Huwa nasema alhamdulillah, the good, the bad, huwa nashukuru Mwenyezi Mungu na naendelea tu na safari. Kwa sababu kuna sababu nimekuwa mimi, kwa nini asingekuwa mtu mwingine?
Tupe neno moja, jumba la pochi umelionaje na Kariakoo kwa ujumla?
Yeah. Duka ni kali, vitu ni vizuri, bei nayo ni nzuri. Kwa hiyo ninawashauri wadada huko, wakaka nyumbani, wanafunzi wa vyuo nini, waje hapa wa shop.
Umekuja kuzindua pochi, lakini mbona sijaona ukibeba chochote hata handbag nini?
Pochi zangu sio nimekuja kufuata hapa.
Mbona umekuja kupata?
Yeah, ndo nimekuja kufuata pochi zangu. Kwa nini nakuja kwenye jumba la pochi? Kwa nini nibebe pochi? Nakuja kuondoka nazo hapa.
Kwa kumalizia, tupo kwenye kipindi cha maombolezo.
Yeah. Yes.
Hamisa hatujamuona akizungumzia sehemu yoyote ile kuhusu msiba wa mzee wetu hapa.
Nimezungumzia Instagram, nimeposti msibani nilienda hivyo. Yeah.
Wewe unazungumziaje kuhusu msiba
Our late president alikuwa ni mtu mzuri sana, especially kwa watu kama kina sisi, kwa sababu katika kipindi chake sisi wengine ndo tume prosper, ndo tumefanikiwa katika maisha, ndo tumefanya kazi, ndo kufanya kazi kwetu kumuonekana. Kwa hiyo he was indeed a good man, na taifa kama taifa tumepoteza shujaa, na tunamwombea tu Mwenyezi Mungu kwa sababu that's the only thing we can do right now. Yeah.
Vijana wenzake, lakini pia na bidhaa tulizonazo zinaendana naye.
Okay.
Sio hivyo tu, tuna lengo la kumfikia kila Mtanzania kwa licha ya bila kujali kwamba ana kipato cha namna gani. Jumba la Pochi ni sehemu ambayo utapata pochi za viwango vya kimataifa, lakini pia kwa bei ambayo ni nafuu zaidi.
Okay. Tulimwona Shilole alifika hapa na mastaa wengine. Itakuwa ni mwendelezo au mtakuwa mnawatumia tu hawa mastaa ambao wameshafika hapa?
Tuna mpango wa kutumia kila mtu, sio hawa tu ambao wanafahamika, hata mtu wa kawaida tunaweza tukamtumia. Kwa hiyo Hii ni kitu ambacho ni endelevu, sio kitu cha kusema kwamba ni mara moja tu tumemaliza. Ya, kwa hiyo tuna mpango wa kuendelea kuwatafuta watu aina tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba ule ubora ambao tunatangaza jumba la pochi unafikia kila mtu.
CEO aliniambia wakati niko hapa kwamba Shilole, wakati yuko Shilole hapa kwamba utasogea mikoani pia, imefikia wapi ile?
Na mipango bado sio kwa wakati huu, hatuwezi kuiweka wazi. Kwa hiyo bado tunajipanga, tuna kiutaratibu kama ofisi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tukiwa tayari tutawaiteni na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Tuko kwenye kuelekea msimu wa sikukuu pia za Pasaka. Mipango imekaaje? Kuna ofa zozote zinatolewa na jumba la pochi kipindi hiki?
Ofa zipo kama nilivyotangulia kusema awali ni kwamba tunalenga kila mtu apate bila ya kujali na kipato cha namna gani.
Okay.
Kwa hiyo tunahakikisha tunaleta vitu vya ubora wa hali ya juu, lakini kila mtu anapata licha ya bila kujali ana pesa kiasi gani.
Okay. Kuna mtu atakuwa anaiangalia hii video kwa mara ya kwanza, angependa kufahamu hapa anafika vipi, hajawahi kufika, mwelekeze.
Hapa tupo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, karibu na msikiti wa Idrisa.
Ndio.
Ukifika tu maeneo ya msikiti wa Idrisa, ukiuliza tu jumba la pochi, hata mtoto wa miaka 5 atakuleta.
Sawa, nashukuru sana, asante sana.
Karibuni sana Watanzania wote.
Asante.
Karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary,
Hapa Dar es Salaam unatokea wapi?
naishi Kawe.
Okay. Umetoka Kawe mpaka jumba la pochi Kariakoo kwa nini?
Pochi zao ni nzuri na bei zao ni nafuu.
Okay. Sawa.
Na huduma zao ni nzuri.
Okay. Na wewe ni mara ya ngapi kuwa hapa kufanya shopping kwa ajili ya pochi na vitu vingine?
Ni mara ya tatu hii.
Okay. Sawa. Kwa mdada ambaye yuko mtaani, una nini cha kumwambia kuhusiana na jumba la pochi? Umefika hapo, umejionea pochi zilizopo hapa, bidhaa za hapo umeziona?
Na kwa waliokuwa mtaani nawakaribisha waje Jumba la Pochi, maana bidhaa zao ni nzuri na quality na zenye ubora.
Ndio. Okay. Tuonyeshe basi pochi yako ambayo umeinunua hapa.
Ni hii hapa.
Okay. Kwa nini umependa hii?
Nimeipenda kwa sababu ni nzuri, inaendana na muonekano wangu.
Okay. Sawa, asante. Nani?
Tausi.
Tausi, unatokea wapi Dar es Salaam?
Natokea Temeke.
Temeke mpaka Kariakoo, jumba la pochi. Kwa nini umechagua jumba la pochi kuwa moja kati ya sehemu ambazo unanunua pochi zako?
Nimechagua kwa sababu huwa naangalia Instagram, naona pochi zao ni nzuri na zina quality.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuchukua pochi.
Okay. Na wewe ni mara yako ya ngapi kufika hapa kununua pochi?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah.
Na kwa nini umeamua kuchagua pochi ya namna hii kipindi hiki?
Nimependa kuchagua hii pochi kwa sababu naweza nikabeba, yani sio nzito. Of course, mara ya kwanza na ya pili nilichagua pochi kubwa.
Okay.
Yeah, kwa sasa hivi nimeona nichague hii hapa.
Umejinunulia mwenyewe. Unawapenda maybe labda huja.
Nawapenda nitawachukulia. Yeah, nitawachukulia kwenye Eid nitawachukulia.
Sawa. Mdada yeyote ambaye anakuangalia sasa hivi una nini cha kumwambia kuhusiana na jumba la pochi?
Mimi napenda kuambia kwamba waje wajionee pochi nzuri, zina quality, bei poa. Yeah.
Na umetoka Temeke mpaka hapa. Sio poa.
Ndiyo, imetoka Temeke kweli.
Haya, asante.
Haya.